Hamjambo, naitwa Omar Ali, Deputy County Commissioner, Nakuru West. Nitasema mawili alafu nifanye introduction na nimalize. Ya kwanza, wazazi tunapewa pesa ili watoto wetu waende wasome. Pia sisi kama wazazi tunatakana tuwasaidie walimu. Mzazi unatakana ukuwe responsible ya mtoto wako. Hii wakati nimekaa hapa naona kuna wazazi, mheshimiwa, hawako responsible ya watoto. Watoto wanaenda kwa shule, wanaenda kusumbua walimu, na wanasumbua walimu kwa njia ambayo wewe mwenyewe ndio ungeshughulikia huko nyumbani. Mwanafunzi akitoka nyumbani ujue ya kwamba ametoka nyumbani. Akifika shuleni, mwalimu ako in charge. Wewe kama mzazi unatakana kusupport mwanafunzi au mwalimu kwa kitu chochote. Hatuta condone indiscipline within the schools. Na kama unataka kutuonesha kichwa, wewe tuoneshe kichwa na sisi tutakuonesha yetu ni kubwa. Si hata hii kichwa yangu unaona ni kubwa? Kichwa yangu ni ndogo. Kwa hivyo let us be very careful. Wakati unaenda kwa shule, that is an institution. Heshimu mwalimu. Na kama wewe kama mzazi utaanza kukosa heshima kwa mwalimu, that is when things are going to go south. Sisi we are not going to allow. Pale iko sheria, na kama uko na shida yoyote, kuna mkubwa wa elimu na kuna pia sisi, kuna machiefs na kuna kila mtu. Hata ofisi ya mheshimiwa iko open, kuja umwambie ya kwamba huyu mwalimu anafanya hivi na hivi, sisi tutaitatua. Lakini tusiende kwa shule ama watoto wetu wasiende kwa shule, wameenda pale kusoma na sio kuleta vurugu. Kwa hivyo ninawashukuru kwa sababu kwa hii wakati wote mashule yetu imekuwa mzuri, lakini kuna mambo madogo madogo ambao walimu wanadili nayo peke yao, wanajaribu kucontrol at the school level. Kwa hivyo tujaribu sana tusaidia hao walimu. Ya pili ni security. Sisi tunajaribu juu chini kufanya hapa nje ikuwe mzuri so that wanafunzi wapate ile conducive environment ya kusoma. Security ni mimi na wewe. Kwa hivyo kama kuna insecurity ni lazima tukae chini tu discuss. Na hii area yetu imeendelea. Wakati nilikuja hatukuwa tunalala, kulikuwa na watu wanachomana visu, kulikuwa na watu wanafanya hivi na vile, lakini kwa wakati huu tumepumzika. Hata police station tunajaribu kupumzika, patrols tunafanya, na wakati huu sio kama wakati ule. Kwa hivyo ile kitu nataka tu ushirikiano wenyu na hizi institutions za serikali ili tuweze kuwapatia huduma iliyo bora.